Uhali gani? Habari za wakati huu, nikukaribishe kwenye joto la watani. Unajua leo ndio leo, mida ya kuanzia saa 11 jioni, mtanange wa Simba dhidi ya Yanga uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam utakuwa ukipepeta pepeta pale. Sasa mapema mapema tumeamua tuwakamata wale mashabiki wa timu hizi za Simba na Yanga, tuzungumze nao mapema kabla hawajaenda uwanja wa Taifa. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pascal Kabombe under 20, niko hapa na King Mwalubadu,
mwenyekiti wa roho mbaya, roho ya kinyangalilo, roho ya nzopata. Nipe habari zako
bwana. Unajua kutoka Ulaya kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga si jambo dogo.
Si jambo dogo, imepita miaka 15 mimi sijaangalia dabi.
Na wengi huwa wanakuja wakiona timu zao ziko sawa sawa, lakini wengi wana hofu na hii Yanga, alafu wewe umeipandia ndege.
Hamna hofu na Yanga. Mpira unajua ni sio mpira wa mdomoni wa kumsikiliza mtu fulani anasema nini. Mpira ni dabi, hii ni dabi. Na katika dabi chochote kinaweza kikatokea. Na kwa sisi mashabiki tunasema kesho tunamchinja kijogoo kishingo tumle supu. Leo tunamchinja jogoo kishingo tumle supu. Nilikuwa nimesahau kidogo. Ngajua kesho Jumapili, kumbe Jumamosi.
Leo Jumamosi. Bana, kwenye mechi hiyo ya kesho kila mtu ukimuuliza kuna majibu yake anasema. Wewe kwako mechi hii ya leo, mechi ya baadaye saa 11, unaona mpira dakika 90 au Yanga anashinda?
Kiushabiki Yanga inashinda. Kiushabiki kabisa, lazima niseme kutoka katika damu yangu, katika roho yangu, katika moyo wangu, da Yanga Afrika tunampiga mnyama. Lakini mpira una matokeo matatu ya kufungwa, kutoa draw au kushinda. Lakini sisi tunakwenda mashabiki na ushindi, tunataka roho zetu zifurahi. Na ukiangalia timu yetu imefanya vizuri. Imefanya vizuri. Tumempiga mtu ambaye hakupigwa hata nao au wapinzani wetu. Alishindwa, watu waligawanya pale pointi, mliona wenyewe. Sisi tumempiga, au sio bwana? Na tangu tumepoteza mchezo mmoja katika ligi tumekuwa na consistency nzuri sana ya kushinda. Game zote tunashinda. Iwe ndani iwe nje, iwe mkoani, wanawake wanasema go mkoani, mkoani tunaenda tunachukua pointi tunarudi.
Kwa una uhakika wewe baadaye baadaye kidogo mambo sawa sawa.
Hakuna shaka hata kidogo. Wale mbona wetu.
Kwenye kikosi cha Yanga pale wewe unaona nani lazima aanze ili furaha yako iwe nzuri leo?
Leo bwana mimi Cotton lazima aanze.
Cotton Juice Kevin.
Shishimbi lazima aanze. Ipo katika fomu nzuri tu kabisa pale. Na nafikiri Makame. Sijapata taarifa zake kama leo anaweza kaanza vizuri kabisa ama injury yake iliyotoka ile game ya mwisho, lakini Makame na vile vile tena mtoto kutoka Gisenyi. Wanamuogopa. Ukiwatajia huyo tu wanakimbia. Wanakimbia hivi.
Kuna kipindi Haji alisema Haruna Niyonzima ni sawasawa na wachezaji kama 10 hivi wa Yanga. Sasa yuko Yanga, wewe unasemaje?
Niyonzima ni fundi wa mpira. Sisi tunasemaga hivyo tu. Yule ni fundi wa mpira. Ndio tuliwaambia sisi kampa kampa tena zile zote ameziko. Sisi tusiwapiga bana kampa kampa tena. Au sio bwana? Yule ndo shughuli yake kuzungumza. Sisi ni mashabiki. Unaona? Yule pale inawezekana sio shabiki sana mzungumzaji tu kwa sababu ndo kazi yake, lakini sisi washabiki roho zetu zinauma. Sisi tunamuita Niyonzima fundi wa mpira, mtoto wa Gisenyi, anaujua basi. Na leo ndo watauona.
Makamu unataka aanze kwa sababu anarusha sana.
A tough game, unajua midfield lazima tuwakatie umeme. Unajua kwa neno vitani na mpinzani wako lazima ujue ye mzuri mzuri wapi yani. Kule ndo ndio kata umeme, ngoma generator pabaki giza. Totolo.
Bana, safari haitakuwa ndefu kama mambo atakwenda tofauti tofauti.
Safari yangu mimi nishaweka kwenye Instagram yangu kasema hakuna weekend itakayokuwa ya kwanza bora kama hii ya 2020, kama hii ya leo.
No. Kwamba wewe mambo mazuri.
Mwenyekiti wa Rombani nishasema hivyo, nishakaa vikao na kamati zangu. Unaona bwana. Nishakaa vikao na kamati zangu kwamba weekend hii Jumamosi ya leo kuna watu pale kwa Mkapa watapaona parefu kutoka hata Kambagala Tandika, atapaona kwa mbali na watapasahau kwao. Watapoteana.
Kuna watu pengine umewekeana nao bishi kwamba leo tukikutana uwanjani tukae tuangalie wote.
Watu wengi sana wanataka kukaa na mimi. Nawaambia mtaweza moto wangu kukaa na mimi? Msirushe ngumi tu. Msije mkanipiga. Na kera, na kera kweli kweli. Ninajaza gesi, unajaa gesi. Yaani kile kimtungi cha mwisho kile unaweza ukapasuka muda wote ukaa na mimi. Kwa hiyo nataka niambie jamani, vumilieni. Ukikaa karibu na mimi vumilia, ninakujaza gesi muda wote. Wapo watu wengi na watu nimewaambia nao njoni tukae. Nisha nina tiketi yangu. Na nenda kanunue tiketi yako, tuangalie dabi, tuangalie burudani.
Kuna habari zinaenea sasa hivi watu wanazisema na leo ndio leo kwenye mechi yenyewe kwamba Yanga akifungwa utavalishwa jezi ya Simba.
Nimesema. Nimesema na narudia tena. Kama wao watatufunga leo, mimi wanitafute, wachukue kofia lao lile, maka wanavaa masweta vae jezi hii bwana. Umeona jezi hii ndio jezi mafuta mafuta. Hii ndio jezi. Unaenda nayo kokote hii. Hii unaenda nayo kokote. Ukweni unaenda nayo, kazini unaenda nayo, kwenye bata unaenda nayo. Yaani hii ndio mafuta mafuta inateleza. Nimewambieje? Mkitufunga nyinyi, Chukueni magagulo yenu yale, chukueni masweta yenu, makofia, skafu, nini, njooni nivalisheni mimi nipige picha nivueni niondoke zenu.
Leo hiyo.
Leo.
Unajua kuna watu wako serious watakuwa wameandaa.
Mimi mwenyewe nazungumza vitu vilivyokuwa na serious, na mimi nazungumza vitu vya uongo na kweli hapa. Vitu vilivyokuwa na serious, sina masihara bwana. Sina masihara. Na si ahadi yetu ndio ile ile. Kanga zao zipo. Kanga zao zipo. Vijalo vile vipo.
Kuna mtu maalum umechagua aje akuvalishe baada ya game?
Kuna mtu lazima tumpige kijalo, anaongea sana. Lazima tumpige kijalo. Siwezi kumtaja, ila nitamtafuta, nitampiga kijalo mbele ya watu. Piga na vigoma vile. Tikiri, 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 acha kuongea. Tikiri, acha kuongea. Tikiri, acha kuongea. Blood basket. Naongea sana.
Kuna mashabiki wana hofu wengine ya kwenda uwanjani. Pengine wakikusikia wewe wanaweza wakapata ile morali ya kuja.
Mimi nataka niwaambie mashabiki wananchi. Si hii timu ya wananchi, hatuna hofu. Hii ni timu ina historia kubwa zaidi ya hiyo. Zaidi ya ndugu zetu wa Simba. Hii ni timu kubwa katika hii nchi. Ina historia kubwa, ina heshima kubwa sana sana sana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wananchi, leo kama una tiketi, kanunue tiketi yako, twende tukaujaze uwanja, tukaifanye Dar es Salaam hiyo ya njano yote. Yaani mpaka tunaondoka pale Dar es Salaam yote imekaa ya njano hivi. Msiogope, msiwe na hofu, usalama upo. Usalama upo. Mkuu wetu wa mkoa wenyewe huyu, usalama upo. Tutaangalia mpira vizuri na tutaondoka salama, ila kuna watu wataondoka wanalia.
Hapo umeongea na wananchi. Waambie sasa upande wa pili, mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Nyinyi bwana, sikilizeni. Nyinyi hata msipokuja black basket zenu, nyinyi shauri zenu. Mje tu. Kwanza nataka niwaambie, mking'oa viti tuna nyinyi. Pale hatuja kung'oa viti, mkuja kuangalia mpira. Ndio maana unajua hata kule kiwanjani kwao hamna hata viti, hamna hata benchi, hamna hata mkeka kule wanapofanya mazoezi.
Sababu ni hiyo hiyo.
Wanang'oa viti. Msije kung'oa viti jamani, tunakuja kuangalia mpira. Mpira ni burudani. Tabia zenu za kung'oa viti tutakuja kuwafunga. Subaka ngemiti.
Neno moja kwao, kwa mashabiki wote sawa Simba, wa Yanga, tuseme wa Tanzania kwa ujumla. Neno lako, maana unajua unaishi mbali kidogo. Mpaka uvuke bahari na nini, na wengi pengine wamefurahi kukuona uko Tanzania na watatamani kuja hata uwanjani, si kwa ajili ya Simba na Yanga tu, lakini wengine angalau upige nao picha na nini na nini, lakini neno lako kwao wote kwa ujumla.
Football ni mchezo ambao unapendwa sana dunia nzima na ni mchezo ambao unachukua rika zote, watoto, wazee. Kwa hiyo mimi nafikiria sana watoto. Kule ninapoishi nafanya kazi na watoto, ndio maana nafikiria sana. Kwa hiyo ningeomba mashabiki wa Young Africa, wananchi, mashabiki wa Mikia, Simba Sport Club, tuje uwanjani, tubebe familia zetu, lakini tuhakikishe kwamba kila mtu atatoka pale salama. Tuko watu wengi 60,000, itakuwa full house. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila mtu ametoka pale salama. Hakuna mtu ambaye atakuja pale atapoteza kiungo chake ama kupoteza maisha yake kwa sababu alikuja kuangalia burudani ya mpira. Hile ni burudani. Huu ni utani wa jadi ambao hatuwezi kuuacha. Basket.
Wachezaji wengi wa sasa hivi wako kwenye mitandao sana sana. Hata wa Yanga wengi tuko nao kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Dunia nzima.
Kwa wengi wanakufuatilia na wanakufahamu. KUELEKEA Simba na Yanga hii, najua huwezi kupata nafasi kwenda kukaa nao kambini kwa leo, maana mechi yenyewe ni leo. Lakini chochote cha kuambia, maana wanakufuatilia. Maana baada ya hapa tutaposti tu.
Mtaposti. Yanga Afrika wananchi ni timu ya wananchi, tulieni. Tugeni sisi burudani. Huku kuongea huku kuongea, nyinyi kachezeni dakika 90 zenu. Haya masuala ya pembeni kutuachieni sisi. Wako vizuri. Mambo ya hapa?
Mambo yashaweka sawa sawa.
Mambo yashaweka sawa. Wapi huku na huku? Safi kabisa. Mambo yamekaa vizuri kabisa. Hakuna mwenye stress. Najua hamna stress ndugu zangu. Msituangushe. Sisi ni wananchi. Na wawekezaji ni sisi sisi. Tuko pale baadaye tumejai. Pigeni dakika 90 hivi, mpigeni mnyama. Yule kishingo yule tumchinje tumle supu tu.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu. King Mwalubadu bi kubwa bi Bangladesh Jogora mjini ambao linaweka mpaka kijijini. Asante sana Azam kwa kunipa hii fursa ya kuja kuzungumza na wananchi.
Bana, tunaelekea wote uwanjani eh?
Tunaelekea wote uwanjani. Ndio twenzetu, wewe uko tayari? Kavue basi, unavaa ipi wewe kwani?
Mimi hapa ndo nishavaa.
Wewe ndo ushavaa?
Si nipo kazini.
Akonye mna rangi mbili.
Tuna. Sisi tuna blue na nyeupe.
Blue na nyeupe, asanteni. Jamani, mimi ndo naelekea sasa kwa Mkapa.